Miongoni mwa video zinazokwenda viral sasa hivi kule TikTok, lakini pia kwenye social media zingine, ni hii hapa ambayo inamuonesha dada huyu akideki. Haya ni makaburi ambayo yamechimbwa, watu wamezikwa ndani ya nyumba na kama sebule hivi, kwa sababu unaona kwa pembeni vile vile kuna makochi ambapo watu wanakaa na shughuli zinaendelea. Lakini sasa kilichotia fora zaidi ni kwamba huyu dada anayadeki haya makaburi kama vile ambavyo unavyopiga deki sakafu ya kawaida. Yanasafishwa vizuri kabisa, lakini pia yako ndani, yana chumba chake rasmi na kuna makochi. Kwa hiyo watu labda wanakaa mle special kabisa kwa ajili ya eneo hili. Haijulikani ni wapi hapa. Ukisoma comments huku utaona watu wanasema kulala uchokesha, sometimes they sit on the couches, it was such a great thought kuzieka hapo. Mwingine anasema hamtaki wanyeshewe na mvua wala jua liwapige. Haya bana, they also need television. Mwingine anasema see life or people who are alive has no house to stay and the dead got houses. Mwingine anasema I don't know why I first thought that is Baba Mona Cemetery. Mwingine anasema are people live in this house? Me, I can't stay with demons. Mwingine anasema hivyo. Mama yao aliyepost anasema nobody's living there mama. Comment nyingine, I got no connection with the dead, it can never be me. Huyu anasema hivyo. I wish to build for my sister like this one. Nikienda home nashinda na yeye hadi nilale hapo. Huyu mwingine ameuliza mbona mnazika wafu kwa nyumba, ama hiyo ni design ya hiyo nyumba? Hope they were taking good care while alive too. Unaonaje hii kitu ambayo hiki ambacho hii familia imekifanya? Tunafahamu kwamba viongozi wakubwa huaga kuna kitu kama hiki kwamba kaburi linakuwa limejengewa kitu fulani mle ndani, lakini huwezi kuona kwamba kuna makochi, kuna nini, na labda inaweza ikaeleweka zaidi kama ni mtu ambaye ni aliwahi kuwa kiongozi, kwa hiyo labda anakuwa kaburi linakuwa linatembelewa na watu wengi, labda hayo makochi yanakuwa ni kwa ajili ya wageni. Kwa mfano kama vile tunavyoona maraisi sehemu wanaozikwa, huwaga kuna kaburi limejengewa, lakini hakunaga hizi kwamba kuna makochi sehemu na vitu kama hivyo. Lakini kwa familia ya kawaida kuweza kufanya hivi ni kitu ambacho ni cha kipekee sana. So nataka nikuulize mwana SnS, unaonaje hiki ambacho kimefanywa na hii familia?
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.